Ni lazima tuisaidie serikali. Haiwezekani tumepangiwa milioni 480 kwa ajili ya shule pale, alafu sisi ukokotwaji wetu unaanza kwenye matumizi ya milioni 480, tunatoa tunashuka chini, hakuna kitakachobaki. Si ndio jamani? Tunatakiwa tuanze kwenye BOQ, alafu ile BOQ tunapambana nayo ndio inatuambia kwamba kumbe mnatumia sio milioni 470, mtatumia milioni 300 au 400 kamili. Lakini kwa taarifa ya pale inaonyesha kabisa kabisa hakuna kazi iliyofanyika ya kujua gharama za ujenzi wa yale madarasa, kwamba kule wizarani walishafanya estimate wakatoa milioni 470, manake ndio hizo zitumike. Matokeo inaweza kawa, unaweza ukafika sasa ukakuta hela hazitoshi, kwa sababu hata wewe kujiongeza upige gharama vizuri. Kwa hiyo engineer, naomba hii ndio na leo sipendi, na nitaanza kukuchunguza mimi kuona kama hicho kitu mekalia kiko sawa sawa au vipi. Haiwezekani mimi nikajibiwa kwamba tunatumia uzoefu tu, kwamba tunajua kwamba ukitengeneza tofali site gharama yake itakuwa ndogo kuliko ukienda kununua kwa uzoefu. Sasa uzoefu ni shilingi ngapi? Angalia walivyotoa taarifa wiki jana, anaeleza vizuri sana wametumia shilingi ngapi kwenye shughuli gani, na shughuli zimeorodheshwa zote vizuri. Kwa kifupi, ikiwezekana pateni uzoefu kwenye idara hii ya maji, wanavyosimamia miradi yao na wanavyotenga. Vingine hawa ndio wenye changamoto sana katika eneo lenye changamoto Tanzania ilikuwa ni maji. Maji yalikuwa, vijiji vingi vilikuwa vina maji. Unaona? Kwa hiyo wao ndio maana wamekuja na utaratibu wa kusimamia vizuri. Huko nyuma kulikuwa na wizi sana kwenye fedha za maji, kwenye miradi ya maji. Tunatembelea unakuta mradi haujakamilika au maji hayatoki na watu hela wameshalipwa. Au kisima kimechimbwa maji hayatoki na hela watu wameshalipwa. Wakaja na utaratibu kama sasa hivi usichimbe mahala ambapo unajua kama hupati nini maji. Anayechimba ni huyo huyo ambaye amefanya uchunguzi ili kila ile kwake mwenyewe. Si ndio nani engineer? Kwa hiyo mimi kubwa ni hilo Mheshimiwa DC ambalo nataka niwaombe idara ya elimu, idara ya afya kwamba fanyeni mahesabu ya fedha zinazotakiwa kutumika kwenye kujenga mradi. Mjue mapema projections kama mradi huu utahitaji shilingi kadhaa, ili ikiwezekana kuwe na saving. Sio lazima hela ulizopewa utumie zote. Yaani tusijenge wazo la kukokotoa kuanzia kiwango ulichopewa kwamba hiki lazima nile chote. Kwa hiyo unaanza kuweka matumizi kulingana na zile fedha. Hapana, anza kuweka matumizi kabla hata fedha hujazipata. Ukija kuna kumbe kuna balance. Ikipatikana balance ni nzuri, tuna vyoo vinatakiwa ya watoto, tuna madarasa yanatakiwa mengine kama kawaida. Kwa hiyo mimi niwaombe namba 3 kwamba hii miradi yote sasa ikamilike.
Lengo la mradi huu ni kupunguza umbali wa kufuata shule ya sekondari nje ya kata kwa wanafunzi wa kata ya Maluga kwa kusogeza huduma hiyo ndani ya kata. Lengo la pili ni kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule jirani ya sekondari Kyengege ambako watoto wa kutoka Maluga wanakwenda kusoma kule. Lengo la tatu ni kuongeza hali ya kusoma na kupunguza utoro. Wanufaika wa mradi ni wanafunzi wote wanaotoka shule za msingi za Maluga, Ng'anguli na shule ya msingi Maluga Kona. Wazazi na walezi wa kata ya Maluga. Pia jamii ya wananchi wa kata ya Maluga ni wanufaika pia wa mradi huu. Faida za mradi ni kupungua kwa umbali wa kufuata shule kwa wanafunzi wanaotoka katika vijiji vya kata ya Maluga. Faida ya pili ni watoto wote wanaofaulu na kuchaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kupata shule ya kusomea karibu na makazi ya wazazi na walezi wao pamoja na madawati. Faida nyingine ni wazazi kutochangishwa michango ya kununua madawati. Faida ya nne ni kupunguza msongamano na uhaba wa vyumba vya madarasa katika shule jirani ya Kyengege Sekondari. Faida ya tano ni ajira kwa wazawa wanaoshiriki katika kazi za ujenzi.